Letea masuala mazima ya masuala ya kujua afya zetu, na tunaye hapa na yupo, na nikuombe msikilizaji ubaki nasi kuanzia sasa hadi tamati ya kipindi hiki, na wewe pia baadaye utakuwa na fursa adhimu ya kuweza kutupigia simu na kuweza kutumia ujumbe mfupi pindi pale ambapo tutakwenda kuruhusu simu, na utakuwa kama utakuwa na maoni, masuala pia Dokta yupo na atakusikiliza kile ambacho kwamba wewe msikilizaji utakwenda kumuambia. Msimamizi ama mwongozaji wa kipindi hiki, langu jina Lai bin Ali. Basi msikilizaji, usikivu wako na ushirikiano wako bila shaka ni muhimu kwetu, hivyo tunakuomba uendelee kubaki na redio yako na usikae mbali pia na redio yako. Na dokta pia amenidokeza kwamba wiki iliyopita tuligusia juu ya mada ushauri wangu ni upi. Kuna mengi juzi alizungumza, lakini muda ukawa si rafiki na kuna viporo pia amevibakisha. Kwa hiyo ni fursa pekee ya kwenda kumsikiza Dr. Abu Awadh juu ya ushauri wake kwa namna gani au kivipi. Basi na tukamsikize Dr. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wiki moja iliyopita?
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah ametuafikisha kuweza kukutana tena kwa mara nyingine, baada ya kitambo kifupi ambacho alitutenganisha.
ndio,
Tunajua kwamba mengi yanatokea katika siku, lakini sehemu ya mambo hayo ni ile nafasi ambayo bado Allah ametupa tukavuta pumzi yake na tukawepo pamoja tena.
Ndio.
Maudhui yetu kama tulivyosema kwamba ilikuwa ni kilopita, nilizungumzia ushauri wangu nikiwa na washauri ndugu zangu ambao wanakutwa na changamoto mbalimbali za maradhi, na alhamdulillah naamini kwamba mazingatio yalikuwepo, sababu wapo walionyesha kwa vitendo kwamba wamesikia na wakajaribu kufanyia kazi kile ambacho walichokisikia.
Ndio.
Kwa mara nyingine nimeona kwamba nisikate hii pointi, niendelee nayo.
Ndio.
Kwamba ushauri wangu.
Ndio.
Katika ushauri wangu juu ya shida hizi za maradhi, matatizo ya maradhi, tunajua kwamba mengi yanapita. Leo niingie kidogo katika ushauri wangu kwa wanandoa.
Ndio.
Ushauri wangu kwa wanandoa, tumekuwa na changamoto wakati mwingine ambazo tunafika mahala tunatafuta madaktari, matabibu, kwa sababu kumekuwa na uhatari wa maisha ya ndoa zetu.
Ndio.
Na hii ni kwa sababu ya wanandoa kufikia mahala wakawa hawapati zile faragha katika mazingira yaliyokuwa mazuri.
Ndio.
Kwa maana kwamba faragha zao za ndoa zimeathiriwa na changamoto mbalimbali za kimahusiano.
Ndio.
Sasa wakati mwingine watu wengine huchukulia kwamba ni maradhi, lakini mimi niseme kwamba katika vitu ambavyo mtu anatakiwa kuvitizama kwanza kabla hajahukumu kwamba ni mgonjwa, anatakiwa ayaangalie mazingira yaliyomzunguka. Mazingira yanayohusisha ndoa yenyewe, changamoto zilizomo ndani ya ndoa yenyewe. Wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba changamoto pia za ile lifestyle, maisha, ile style ya maisha, ulaji wao, vyakula vyao na vila. Lakini tunaweza tukaangalia kwamba saikolojia ya kimahusiano baina ya mke na mume ipoje. Wakati mwingine hata ile kauli ya Allah, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, tunaitizama katika sura moja tu, tunaitizama katika sura ya ya ufahari, na wakati mwingine tunatizama katika sura ya sunna kwamba mtu katekeleza sunna kawa na mke zaidi ya mmoja, lakini kuna hikma nyingi ndani ambazo pia zinahusika. Katika sehemu ya hikma ambazo mi nasema kwamba zinachangia sana pale ambapo tunadhani kinyume chake ndio tunakuwa tumefanya, yani tunakimbilia ile aya mwisho inavyosema wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, ikiwa kama mtahofia kutokufanya uadilifu basi ni bora mkabaki na mke mmoja.
Ndio.
Ni kauli sahihi, ni kauli sahihi, ni Qur'ani, haina dosari, la iwajala, hakuna kasoro katika Qur'ani. Lakini tunachozungumzia ni zile kasoro zetu sisi.
Ndio.
Sisemi kwamba watu wakawe, ila nasema kwamba yaliyopatikana ndani ya hili katika saikolojia ya kimaisha, mke na mume wanapokaa pamoja, katika vitu vilivyowasababisha wakae pamoja mwanzo ni ile hali ya kila mmoja kutamani kujua nafasi ya mwenzake katika moyo.
Ndio.
Kuna kila mtu anaona katika moyo wake, huenda huyu mwenzangu nikikutana na alivyo navyo, moyo wangu utafurahi sana, utaridhika sana, kwa sababu ninavyomuona usoni tu, mashallah, nikiingia humo ndani hali itakuwa si ya kawaida. Kwa hiyo mtu anajenga hii taswira. Na nikisema hivi, watu ambao tayari ni watu wazima wanafahamu ninachokusudia, kwamba mtu anapoona ile face, ule uso, muonekano, pengine wakati mwingine mpaka sauti, inamshawishi kwamba kuna mambo mageni ambayo yataufurahisha moyo wangu kipindi nitakapoingia kuishi naye kama sehemu ya maisha yangu. Sasa hili lingefaa kufanywa na pande zote mbili.
Ndio.
Lakini mume amebebeshwa mzigo ule kwa sababu Allah amemfanya kuwa mtu madhubuti wa kuweza kuyasimamia hayo, na mke akamfanya ni mtu kidogo dhaifu wa kuyasimamia hayo. Lakini hichi kinachofanyika ni kwa maslahi ya pande zote mbili, kwa maana kwamba mnapoingia katika ile zujina linnas, wamepambiwa watu hubu shahawati minan nisa, Kupenda kuwatamani wanawake, hubu shahawati minan nisa, Wamepambiwa watu.
Ndio. Ndio.
Na hapo watu waliokusudiwa, ukiangalia kwa haraka utaona waliokusudiwa sio wanawake. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Zuyina linnas hubu shahawati minan nisa. Kwa hao waliopambiwa kupenda hawa wamepambiwa wanaume kuwapenda wanawake.
Ndio.
Akajikuta kwamba akili yake kiona hasikii, haambiliki. Lakini kuna weakness ambazo wanaume tumeumbiwa. Akishapata kile anachokihitaji akakaa naye kwa muda fulani, anaanza kuhesabu kasoro, anaanza kuhesabu mapungufu.
Ndio.
Lakini katika kipindi hiki cha kuhesabu kasoro na mapungufu, ile hamasa ambayo inasababisha sasa chumba cha faragha pia kipate hadhi yake, nayo pia inapungua katika kadiri ambavyo yale mazoea yanavyopatikana. Kwa hiyo hikma ni kwamba atakapokuwa ana mke tofauti na yule, kipindi ambacho yuko na huyu anafurahi kitendo cha kukutana naye kwa sababu kila kitu anaona kama hakuwa nacho, sasa ndo anakipata. Kwa hiyo kuna furaha fulani inapita ndani ya moyo wake, anakutana. Sasa akitoka hapo akienda akikaa kwa muda kule, inafika mahala moyo unakuwa kama unatamani tena kupata yale aliyoyapata kabla, kwa sababu kitambo kile kimeweka kuna interval ambayo imepatikana ya kuyahuisha Yale ambayo tayari yalipendwa na moyo. Kwa maana moyo ulipenda alafu yani kama vile mtu kwamba unapenda sana kula pengine wali, watu wa pwani, watu wa visiwani wanapenda wali sana, au ubwabwa pia wanaita hivyo. Sasa lakini ikiwa kama ubwabwa huu wao waliua ni kila saa unaliwa, kila saa unaliwa, kila saa unaliwa, itafika mahala mtu anakuwa anatamani kula kitu kingine kisichokuwa ule wali. Kwa nini? Sio kwamba wali umegeuka kuwa mbaya, ni ule ule, thamani yake ni ile ile, lakini kitendo cha kwamba kila saa unauona na kula, moyo unazoea zile hali za kuladha za wali, inazizoea mpaka unakuwa sasa unahisi kama Banu Israil walikuwa wanaletewa chakula kutoka mbinguni, peponi, lakini ilipofika mahala, yani Allah anatufundisha jambo, ma kana likaswasihim ibratan liulil albab. Hivi visa vimeletwa kuwa ni mafunzo. Wale wanakula chakula cha peponi walikifurahia mwanzoni, hivyo ndivyo ukweli unavyokuwa, ni kizuri, kinavutia, kitamu, hawajawahi kukilima, wanajikuta wanaletewa tu, wanafurahi. Lakini kadiri wanavyokula wanakula, ikafika mahala wanawambia Musa, mwambie Mola wako tushachoka hiki chakula hiki tushachoka. Achie, mwambie Mola wako atufanyie maarifa tu, twende tulime wenyewe tupate mazao mengine tule, kwa maana tuchanganye tutoke. Kwa hiyo mwanadamu ana tabia ya kufika mahala akachoka. Kwa hiyo kimaumbile huyu mwanamume anafika mahali anaona ni kakae, akikaa pembeni inafika mahali anakumbuka zile furaha alizokuwa akizipata, anatamani kurudi tena. Na ndio maana hata waliotalikiana, ikiwa talaka yenyewe ilikwenda katika mazingira tu yaliyokuwa si magumu sana, wanatalikiana na nini na nini, lakini baada ya muda utasikia tena wale waliotalikiana, kama unasikia wanaanza
kurejeana,
watu wanaanza kurushiana vimeseji upya tena, kutaka kurudi upya tena. Sisi tulikuwa tukiishi pamoja, ndio, lakini najihisi kama kuna kitu kinapungua, kwa maana vile vitu alikuwa navyo mwanzo lakini alivizoea, lakini kile kitendo cha kuvikosa anafika mahali anahisi kama vinapungua. Kwa hiyo kama arudi tena akavipate vile vilivyokuwa anavipata mwanzo. Kwa hiyo mazingira ya ndoa kuna vitu ambavyo ni micro, ni vidogo sana ambavyo unaweza usivihisi, lakini kitendo kwamba unavipata kila wakati unahisi kama vinakuwa tena tayari usharidhika. Ukisharidhika unakuwa kama tena huhitaji. Sasa kipindi kama unahisi kama huhitaji, unaondoka unakwenda kule ambapo utajikuta ndio unaingia, utajikuta kama una hamna pale, unatamani, utakwenda nako ile sura uliyoiacha kule na huku utakutana nayo. Utafika mahali utaridhika, utajihisi kama huhitaji tena, utahisi kama basi tena, unataka, unaanza sasa kupata hamu ya kurudi kule ulikotoka. Sasa hii haya mabadiliko kwamba unakwenda mara huhitaji tena, mara unaondoka, unakwenda mara huhitaji tena, mara unatamani tena, unarudi. Hii ikiwa ni watu tofauti wawili watatu, na huyu mke pia ana sura hiyo hiyo, kwamba kipindi ambacho mnakuwa naye kila inafika mahala kuna vitu anakuwa anakutana na wewe, mwisho na wewe pia anajihisi kama kuna vitu kama akashakuwa amevizoea kwako tena. Kwa hiyo anajihisi kama si muhimu tena, kwamba lazima tena avipate. Kwa hiyo kitendo cha kumwacha kwa muda fulani, inafika mahali kama anakumisi, anatamani tena kuone. Sasa ukirudi yale mazoea ulioyazoea kule umeacha, unakuja unataka urudi, na huyu pia anatamani kule kurudi kwako. Kwa hiyo hii hali inajenga uimara wa kimahusiano, ingawa katika lugha ya hisia za wanasema za wivu zile na nini zina na umagharibi pia umepandikizwa ndani yake. Mtu itakuwaje bwana, kwa nini awe mwingine bwana, kwa nini usiwe peke yako tu bwana? Lakini hii watu wametizama upande mmoja bila kutizama kwamba kuna hali ya kimaumbile ambayo inaathiri, na ndio maana ufika watu wengine wakaishi ndani ya ndoa, anakuwa kama mtu na bibi yake, mtu kama Hatusemi ni mama yake kwa sababu haifai sana kusema hivyo, lakini inakuwa hakuna ile hali ya hisia kwamba ni mke na mume. Yani hata wanapokaa mambo yao, mijadala yao, maelekezo, wanavyoelekezana mambo ndani, yani mtu anakuta nini, wewe nini, hebu chukua pale bwana. Yani hana ile zile romantic nini words, kwamba mazungumzo ya hisia ya kuonyesha huyu ni mke wangu, kwa hiyo yeye ni yani ile hisia unajiuliza, hivi hawa watu walivyooana mwanzoni walienda kuposana katika sura hii kweli?
Yani ipo serious
Yani siku za mwanzo zile mtu anakwenda kwa mwana alienda akasema, wewe Mwajuma nataka nikuoe bwana. Hivi angeenda katika sura hii kungekuwa na makubaliano kweli? Lakini kuonyesha kwamba alienda katika uso wa bashasha, alikwenda na tabasamu, alikwenda na maneno matamu mazuri ya kuvutia, ya kushawishi, mpaka huyo akaona huyu ananifaa kuwa mume. Na mke kadhalika alionekana kutengeneza taswira ya kuona huyu anafaa kuwa mke. Lakini kwa nini leo huyu ana maneno makavu makavu, magumu magumu? Ile thamani na maneno matamu ya kushawishi mke awe mke, aone kwamba mimi ni mke, mbona imekwenda wapi? Imeathiriwa na saikolojia ya kimaisha. Hawa watu wamekuwa wanaishi mpaka imefika mahala wanaishi katika sura ya mazoea. Kila mtu ashazoea kila kitu, hakuna ushawishi tena kwa kila mmoja. Sasa ikiwa sura hii ishajengeka ndani ya nyumba, kwa wale ambao wameridhika waishi hivyo, mke na mume mmoja, hao wanaishi hivyo, hali hii ishajengeka ndani ya nyumba, ifika mahala sasa mtu akwambia, mimi nikikutana na mwenzangu nakuwa tunaweza kasi hata miezi miwili, hakuna kitu, tunaona tunaishi tu. Mwingine anasema wiki tunaishi tu, hata kama itatokea tukawa pamoja basi inakuwa tena ndio basi tu. Yani wote wawili wanakuwa kama lile jambo tena kwao si kama jambo la thamani tena. Kwa nini? Ushawishi umepotea baina ile zuyina, kwamba wamepambiwa, yale mapambo yashatoweka katika nyoyo. Si kwamba huyu mwanamke kabadilika, wala si kwamba huyu mwanaume kabadilika. Huyu mwanamke akionekana kwingine anawashawishi wengine, huyu mwanaume akionekana kwingine anawashawishi wengine, lakini akiingia ndani ya nyumba yake yeye na mkewe hawashawishiani, kwa sababu wamepoteza zile chembe chembe za hisia za baina yao ambazo zilikuwa zikitengeneza mapenzi baina yao, zimeathiriwa na mazoea. Sasa ukikutana na changamoto sasa za kimaisha, kuna migogoro midogo midogo inatokea ndani ya nyumba. Hii ndio maumbile yetu tulivyo, lazima itokee. Yaani hakuna nyumba inakosa hizo kwaro, hizo confliction, kwamba ukasikia huyu mara leo bwana chai ndio pikiwa sijaridhika, akakasirika kidogo, akasema kidogo, huyu naye akaona mbona kanijibu hivi. Hivi vitu vinatokea, lakini sasa vikiambatana na kupotea kwa hisia zile za mapenzi baina ya nyoyo za watu, zinazidi kuharibu kabisa. Matokeo yake nyumba zinakuwa ni ngumu. Sasa mtu anaenda anatafuta dawa ya kutibu yale mahusiano, anasema unajua kwamba mimi naona kama mimi sio mwanaume sawa sawa tena. Kwani kwa mke wangu mimi naona si chochote, sijui mimi kama sijui nitakuwa na shetani mie, mimi sijui itakuwa nini, sijui labda hebu nitafutie dawa. Mwanamke naye, mi bwana, unajua bwana, siku hizi bwana, sijui nimekuwaje bwana, mi bora sijui nitafute dawa, manake naona mimi sijui nina shetani. Lakini akilala usingizini, kwa sababu bongo anafanya kazi, zile hisia za mwili wake zinatembea ndani ya mwili, ziko hai, zina function.
Ndio.
Ndani ya usingizi zinatengenezeka taasira, na anajihisi sasa ndani ya usingizi yuko ana perform vizuri kabisa ndani ya usingizi wake, anakuwa mzuri ndani ya usingizi, ndani ya kile ambacho kimetengenezeka taswira ndani ya usingizi. Akiamka anasema, leo usingizini bwana, leo nimeona nini bwana, Nini? Mimi ningekuwa kwa mke wangu naona kama hivi bwana, au mimi kwa mume wangu ningekuwa naona hivi, manake ndani mule lakini itakuwa shetani tu huyu. Lakini amesahau kwamba ile taasira ilitengenezeka, ndivyo tulivyoumbwa. Tunatengenezeka image ambazo zinatengenezeka ndani ya ubongo ambazo zinakuja kujitafsiri ndani ya usingizi wako, na unaona vitu vile ambavyo kwa uhalisia vinatamanika katika moyo wako lakini huvipati. Sasa unakuja kuviona ndani ya usingizi, unavipata ndani ya usingizi, ukija katika uhalisia havipatikani, unavikosa. Kwa hiyo mtu anajihisi ndani ya usingizi yuko vizuri sana, lakini katika uhalisia hayupo vizuri. Wakati mwingine tunasema kwamba ni kupotea kwa ile nafasi ya kimahusiano kutokana na hali ya kuzoeana, kutokana na zile psychological purpose, kwamba watu wana mambo ya kisaikolojia ambayo athiri migomvi ama ugomvi, kutokuelewana, wakati mwingine na hali za maisha. Mtu anafikiri maisha yamemhangaisha, maisha yamempiga, anapoteza kabisa. Lakini akiwa na vitu vinavyobadilika badilika vinatengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo hapa sasa si ni katika sura ambayo nasema kwamba ushauri wangu kwamba mtu asikimbilie sana kusema anatibu maradhi ya design hii, akakimbilia kwanza kutafuta ufumbuzi wa dawa. Lazima angalie kwanza staili yake ya maisha, haichangii madhara haya ambayo yanaivuruga ndoa yake. Ni jambo unaliona kama ni dogo, lakini ni kubwa sana, kwa sababu linakwenda kuivuruga familia. Ndoa sio ya baba na mama tu. Ndoa ni ya baba na mama na kizazi chao. Ndoa ni ya baba na mama na wale wanaoizunguka ile ndoa. Kwa hiyo hili jambo linakwenda kuivuruga familia. Kwa hiyo ni jambo unaliona kama ni dogo sana, lakini kwa thamani yake linakuja kuharibu maisha ya wao wenyewe wanandoa, linakuja kuharibu maisha ya watoto, linakuja kuharibu hata yale mahusiano mazuri ya wale waliowazunguka, kama watu wa upande wa mume na watu wa upande wa mke, ambao kipindi cha ndoa zao wamekuwa ni watu wenye mahusiano mazuri, kusaidiana, kuelekezana, kupeana fikra, lakini kuna kuja kuharibiwa na hisia chache, hisia ambazo zimepotea katika hali ambayo ingeweza kurekebishika. Sasa mtu asiangalie kwanza kutafuta dawa, mtu asiangalie kurogwa kwanza, mtu asiangalie jini kwanza, mtu aangalie kwanza staili yake ya maisha. Haitengenezi haya mazingira akajikuta yeye anakosa hizi performance zake zinakaa vibaya. Wakati mwingine mtu kutengeneza mazingira, hata ile mtu akajikuta mmoja anajikweza sana kwa mwingine mpaka yule mwingine anahisi kama ni third class. Sio second tu, third class. Kwa maana kwamba yeye ni katika yeye ni hana thamani hata kidogo katika ile. Kwa hiyo unakuta kwamba ama ni mume ama ni mke, anajikuta kwamba hivi. Unajua pia wanawake wanaweza kutengeneza mume akawa third class. Anaweza mume akawa akifika nyumbani katengenezewa mazingira, yeye mke anaona kama ukaja tena, haya mpeni, hebu mhudumieni huyo mzee huko, hebu mhudumieni huyo mzee huko, sio mume wangu tena eh? Watoto ndo wanapewa jukumu
Au hebu mhudumieni huyo baba yenu,
au mhudumieni huyo baba yenu huyo. Kwa hiyo na wale watoto pia katika hii hali ya unyanyapaa hii, na watoto wanajengwa na kupandikizwa unyanyapaa. Kwa hiyo wanajikuta wanamhudumia baba tu, nenda we, nenda nenda, kama wako wawili watatu, nenda. Baba tayari hapa, wanaenda na, yani hawana ile hisia, hawana ile mapenzi, hakuna ile huruma ya heshima ya kuonyesha tunayemhudumia ni nani, ni baba yetu, kipenzi chetu, ni mtu wa karibu yetu, ni mtu ambaye anatujali na sisi tunamjali. Haipo hiyo. Kwa hiyo watu wanajenga. Sasa nyumba ikifika sura kama hii, shekhe, usitarajie kukawa na ladha ya chumba cha faragha, shekhe, ni ngumu sana. Kwa hiyo hapo umejenga mazingira magumu sana Umeuathiri ubongo. Ubongo wa kila mmoja wao umeathirika hapa. Mume naye anawezekana naye amemtengeneza mkeo kwamba ndio third class, kwamba yeye ana vitu ambavyo ni first class, anashughulika navyo sana, yuko busy navyo sana, lakini akija kwa mke, mmoja nimuone tena huyu mwanamke, manake yani hayupo serious kwamba amefika kwa mtu wa thamani kwake, hayuko serious kwamba amefika kwa mtu ambaye ana cheo kikubwa ndani ya nyumba yake. Hachukulii kwamba amefika kwa mtu ambaye ni mtu ambaye asipokuwepo katika ile nyumba basi nyumba hiyo itavurugika. Nyumba anaisababisha iwe na hadhi na heshima ni mke aliyepo pale ndani, hasa akiwa anatekeleza majukumu yake kama mke.
Ndio.
Anajua mahala pa kuweka sufuria, mahala pa kuweka kikombe, mahala anajua sasa nyumba hii inahitaji usafi, anajua sasa hivi hapa pazia linatakiwa likae vipi, anajua. Mwanamke ambaye anajua mazingira ya nyumba, anajua kwamba chakula muda gani ndio kiwepo mezani, anajua ni wakati nifanye nini, maji yanapatikana wapi, kwa nini kipi kimepungua. Kuna vitu ambavyo mwanaume ambaye huku si mtu wa kukaa ndani, ukiachiwa uyafanye, wallahi ndani ya siku moja unaweza ukasema umeachwa mwaka mzima mule ndani. Lakini mwanamke anayafanya katika njia nyepesi tu. Unakuta tu kila siku ukija unakuta mambo yamekaa sawa, siku inavyo. Kila siku ukija unakuta mambo unaona simple tu, lakini ngoja siku moja itokee dharura ambiwe sasa we simama badala yangu.
Au ngoja nikukimbie.
Au ngoja nikukimbie. Nyumba itabadilika hiyo, utafikiri linaweza kugeuka kama kaburi humo ndani. Unaona? Kwa hiyo huyu ana hadhi yake na nafasi yake. Na huyu mama, huyu baba naye ana nafasi. Ndio maana haya mahusiano hakuna mmoja wapo anatakiwa aoneshe kwamba yeye ndio yeye, isipokuwa kila mmoja asimame kwa miguu yake miwili, akijua kwamba miguu yake ikienda ikikutana na ya mwenzake ndio inayotengeneza familia iliyokuwa strong, familia yenye thamani, familia yenye nguvu. Achana na mapungufu na makasoro ambayo kila binadamu anayo, lakini jali thamani ya ile nyumba ambayo endapo itavurugika, kwanza hata we mwenyewe unavurugika. Achilia mbali kuvurugika familia, we mwenyewe unavurugika, kama ni mwanamke au kama ni mwanaume. Wala yasikudanganye kwamba eti nikitoka katika nyumba hii nikienda pale nitapata nyumba nyingine nitakaa vizuri. Unaweza ukaenda kule ukasema bora ningerudi kule nilikotoka, kwa sababu mara nyingi yule ambaye mmekuwa wote pamoja ndio anaweza kujua thamani yako vizuri zaidi kuliko yule anayekuta ushachakaa. Wengine anakuambia ujana ulikula na nani, Uzee unakuja tumalizia kwangu.
Uzee.
Unaona vitu kama hilo, lugha kama hizo ina maana kubwa sana hiyo.
Ndio.
Kwa maana kwamba hutokuwa na ile thamani. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine tusikimbilie dawa za nguvu za kiume, tukatafuta madawa, tukatafuta nini. Wakati mwingine ni mambo ya kisaikolojia tu. Na hilo ni la mwanzo. La pili, inawezekana pia mapungufu katika ufahamu wa namna ya kutekeleza yale yanayotakikana kupatikana katika chumba cha faragha. Watu wengi utakuta kwamba kama utajaliwa kufahamu, basi utagundua kwamba kuna watu wameingia ndani ya ndoa zao kwa sababu tu umri umefika. Wameingia ndani ya umri ndoa zao kwa sababu tu familia imetaka, lakini hawajui chochote juu ya hizo ndoa, hawajui chochote juu ya chumba chao cha faragha. Wakifika pale, anapita yanayopita, basi ameisha basi. Kwa hiyo matokeo yake sasa inafika mahali hata ile thamani ya kile chumba inakuwa ndogo. Mwanzo anaweza kusema mwanzo tulikuwa vizuri sana mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo mwili wenyewe ndio ulikuwa unataka hilo jambo. Mwili wenyewe ulikuwa tayari unahitaji kuwa na mke. Mwili wenyewe ulikuwa unahitaji kuwa na mume. Kwa hiyo yale mahitaji yanatengeneza pupa ambayo automatically ipo. Lakini sasa ikifika mahala unatakiwa wewe sasa ndio ushawishi mwili.
Wewe sasa ushawishi mwili, sio mwili ulikuwa mwanzo umekuwa umestore mambo mengi ndani yake, sasa unatamani kuyapunguza, ndio unajiona ile performance yako iko vizuri. Itafika mahala unatakiwa wewe utengeneze mazingira ya kushawishi mwili wako na wa mwenzako, na mwenzako atengeneze mazingira ya kushawishi mwili wake na wa mwenzake. Sasa ikiwa hawa watu si wajuzi wa jambo hilo, ndio pale unakuta sasa mtu anatamani mambo yawe yenyewe alafu hayawi. Yaani unataka ukae tu alafu mambo yawe yenyewe. Unataka uendeshe mambo kwa remote, lakini sasa remote yenyewe haina betri.
Ndio.
Itaendeshaje? Matokeo yake ukinyanyuka unasema ngoja nikatumie, unaenda kutafuta nini manyo sasa, ukatafuta vidole, usogee pale karibu ukabonyeze kwa vidole. Sasa vidole, matokeo yake chombo nacho kutumia manual unakichosha nacho. Angalau kwa remote ingekuwa imejaa betri zake vizuri, kuna vitu vingekuwa vina ile kudumu. Ile kudumu kwa familia. Kwa hiyo wakati mwingine unasema kwamba ujuzi katika majumba yetu, ujuzi wa chumba cha faragha baina ya wanandoa ni kasoro kubwa ambayo wakati mwingine inasababisha watu wakajihisi wana mapungufu, wakaanza kutafuta madawa, wakaanza kunywa madawa ya makemikali yale. Ukiyanywa yale sasa, kwa sababu asili ulikuwa ni mzima, ila kasoro ni ujuzi tu, unazidi kujiua mpaka itafika mahala sasa mwili wako utauharibu kabisa. Itafika mahala sasa hata kama ukaja ukajua sasa, kumbe nilitakiwa nifanye hivi nifanye hivi, mwili haukubali tena, ushauharibu kwa kunywa mikemikali, midawa ya ajabu ile. Sisi tumetengeneza Biwax. Biwax ni bidhaa ambayo watu wanasema Biwax sio dawa ya kuongeza nguvu au kuongeza, wanasema nguvu za kike au za kiume, si ndio? Biwax sio dawa ya kuongeza. Biwax ni inatumika kuongeza hamasa, kwa maana kwamba hawa watu kuwa na kutengenezewa hamasa ya kuweza kushiriki katika jambo lao la ndoa. Kwa hiyo inamsaidia huyu ambaye mwenyewe alikuwa anashindwa kujitengenezea hamasa, au anatengeneza hamasa inakuwa katika kiwango kidogo, au mmoja anaweza hamasa yake akaimudu, wa pili akawa hawezi kuimudu ile hamasa yake ya kukitengeneza chumba chake. Kwa hiyo Biwax inamsaidia kuitengeneza ile hamasa mpaka anajikuta kwamba kumbe mimi nilikuwa niko vizuri tu, mbona kumbe niko hivi, mbona kumbe nilikuwa vizuri tu bana, siku zote mimi nilikuwa sijawahi mambo hata sijawahi kukutana nayo haya. Hujakutana nayo kwa sababu ulikuwa hupati ile hamasa ya kutosha. Kwa hiyo Biwax inasaidia kutengeneza hamasa kwa wanandoa, inasaidia kuwahamasisha, inasaidia kuwaona, kuwafanya wajue thamani waliokuwa nayo. Ile thamani haikutengenezwa na Biwax, ile thamani imehamasishwa na Biwax kwamba ujue kumbe niko hivi, kumbe ninaweza kiasi hiki, kumbe nilikuwa ninachelewa tu. Hii inakusaidia, imesaidia sana kutengeneza ndoa. Kuna watu ndoa zao zilikaribia kufa kabisa kabisa.
Ndio
Ili tangazo ninavyosema hapo sio kwamba ni joke au ni kwa sababu ya tangazo. Mimi nasema kwamba waliotengeneza tangazo kama waliona kuna watu, Allah ni shahidi, walifikia mahali ndoa zao zinakaribia kufa, lakini kwa njia ya Biwax Gel imesababisha ndoa zile zikarudi tena upya. Kwa wale ambao wanaweza wakatizama pengine kupitia katika mitandao ya kijamii wataiona Biwax hapo ambayo nitakuwa nimeionyesha kupitia katika hii clip ambayo hii video ambayo tumeizungumza hapa. Biwax inahamasisha, inatengeneza mazingira, inaitwa Biwax Gel. Biwax, ukisema Biwax maana yake ni nta ya nyuki. Sawa? Biwax maana yake kuna microwax na Biwax. Microwax zinatumika pia kutengenezea mfano jeli hizi nyingine, petroleum gel na nini zile watu wanatumia kama mafuta ya kupaka na nini. Na hii pia Beeswax pia inaweza kutumika kutengeneza hivyo, lakini sasa ni beeswax maalum ambayo imeandaliwa kwa sababu ya kuhuisha, kuzitengeneza. Na watu wengine wanasema haina shida, haina shida. Hakuna kemikali iliyotiwa ndani ya beeswax. Hakuna kemikali iliyotiwa ndani ya beeswax. Vitu vyote vilivyomo ndani ya beeswax ni natural. Tumeweka vitu natural. Tunaposema beeswax ni beeswax kweli, kwamba ni nta ya nyuki kweli ambayo imetumika katika kuitengeneza hii beeswax. Sasa ukienda dukani ukaenda kutafuta beeswax ukapewa ile beeswax, yani nta ya nyuki, wewe nenda nayo nyumbani afu uone utaenda kuitumiaje. Manake ile haiwezi kufanya chochote, ila ile ni material ambayo imetumika kutengeneza bidhaa ambayo ndio hii ambayo tuko nayo mkononi. Beeswax inasaidia kuhamasisha au kuamsha vile vitu ambavyo tayari vipo lakini vimeshindikana kuamshwa kulingana na mazingira. Na hili ni katika mambo ambayo nimeona kwamba nilizungumzie, ni katika ushauri wangu. Watu wengi wanajiharibia maisha yao kwa kwenda kujiingiza katika kujihisi ni wagonjwa total, na wakatafuta midawa mikali mikali wakaenda kuitumia ilhali wao ni wazima wa afya, ila kilichopungua kwao ni ujuzi tu, au wakati mwingine ni hamasa tu, au wakati mwingine ni stresi tu zimechangia wao kuwa katika sura hiyo. Kwa hiyo ilitakiwa wao waziondoshe stress, au watengeneze hamasa, au wapambe kile chumba cha faragha kwa yale ambayo yamepungua. Wajifunze namna ya kukitengeneza kile chumba ili kiwe na ushawishi mpaka kisababishe kila mmoja atamani. Lau kama hapa tunaona pia mahusiano yetu kwamba mfika mahala watu wamechokana kama hivi, mtu kama nilivyosema kwamba kukaa mtu peke yake kila siku anachoka, lakini angekuwa wanabadilishana pengine ingetengeneza kitu. Na nikwambie kama wale wale ambao leo kila mmoja hamthamini mwenzake, mke na mume wamekaa ndani, kila mmoja hamthamini mwenzake. Wallahi kuna nyumba ziko hivyo. Kila mmoja hamthamini mwenzake, kama vile hawajawahi kuchekeana kipindi wanakwenda kwa wazee wao kutafuta ridhaa ya kuwa pamoja, kama vile hawajawahi kupeana zawadi wakati wanashawishiana ili wawe mke na mume, kama vile hawajawahi kutamkiana maneno matamu matamu ya hamasa wakati kila mmoja yuko kwao, au kila yule binti yuko kwao na mume yuko kwake, huku akitamani kuja kuishi pamoja. Kama hawajawahi kutamkiana maneno ya ushawishi na mapenzi na kuthaminiana, kama vile wanakwenda kuishi katika pepo, kumbe wanakuja kuishi katika jumba ambalo baadaye ndio hawa hakuna anayemthamini mwenzake. Nyumba zimeharibika kwelikweli, alafu nataka hamasa zipatikane, chumba cha faragha kipendeze. Na kuambia kama Allah atajalia chumba, watu hao hao kukatokea namna ya kiza maalum, huyu akaenda huku akaenda huko, wakakutana katika mazingira ambayo watakuwa kila mmoja hamgundui kama mwenzake ndio yule walioishi naye, kisha wakakutania huko. Wallahi kila mtu anaweza akamsifu mwenzake kwamba hey, mashallah leo tulivyoishi leo. Baadaye anagundua hey, kumbe ndio yule yule tulikuwa tukigombana nyumbani. Vipo visa ambavyo sijui uhakika yake na ukweli wake vimekuwa vikizungumzwa kwamba mke hafatani na mume, mume hafatani na mke, mazingira mabaya. Lakini siku moja ikatokea mmoja akachukua juhudi akajitengeneza vizuri, lakini mume alitengeneza mazingira ya kutafuta mtu mwingine akambembeleza ili waje katika faragha, katika njia ya kimakosa. Lakini yule bibi aliona kule, wakapanga mpango yao vizuri kabisa. Yule bibi ambaye alikuwa ni wa nje, alipoingia katika hii ambaye alitakiwa ingie mule ndani, yeye akajitoa. Alafu yule mke ambaye ni wa halali akakaa mule ndani, amejipamba vizuri, amekaa vizuri ndani ya kile chumba. Lakini wakafanya hila, wakati wa kuingia kile chumba kikawa hakiwaki taa.
Kama ni umeme, kama ni vibatari au HMD za zamani au karabayo nini, lakini taa ikawa hakuna. Kwa hiyo ikawa ni sauti tu, upo upo. Unajua mambo ya wizi. Nipo lakini taa tena nini, haya pita pita pita. Wakaenda mule, yule kajibadilisha sauti, anazungumza nini, wakaingia katika faragha zao. Walikuja kumalizana katika hizo faragha, kuja wanakutana, kumbe ni yule yule mkewe ndiye ambaye alikuwa mule ndani. Lakini kabla hajajua ni mkewe, amehisi furaha ya kuishi na ya kukuwa naye mule ndani. Kwa kumbe tatizo ilikuwa sio yule mke, tatizo ni athari za kisaikolojia zilizopo katika ubongo, zilizotengenezeka katika ubongo. Iangalie nyumba yako leo, angalia namna gani utairekebisha ili ikae sawasawa, kabla ya kwenda kutafuta haya makemikali ya kwenda kuua kabisa. Huu ni ushauri wangu. Atakayeona kwamba ushauri huu unamfaa basi auchukue. Ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana, ambaye anapatikana Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Ukifika pale inshallah, napatikana siku za Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Una shida yoyote ya maradhi yanakusumbua, njoo pale, usikate tamaa. La taknatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah. La yayasu min rahmatillah illa alladhina kafaru. Hawakati tamaa na rehma za Allah ila waliokufuru. Kwa hiyo nyingine anasema katika aya nyingine anasema ahlul wamekata tamaa kama ahlul qubur, watu wa makaburini, kwamba yeye kashakuwa kule tena hana chake tena, kashakata tamaa kwamba hakuna anachoweza kufanya, labda wenyewe mkimwombea ndo angalau atapata nafuu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo madhali unatembea juu ya mgongo wa ardhi, kila kitu kinawezekana, na hatusemi sisi tunaweza kila kitu, isipokuwa tunaweza kwa namna, kwa sehemu, na hatuwezi kwa sehemu. Yale ambayo Allah amejalia tuweze tunaweza, na yale ambayo amejalia tusiyaweze hatuwezi. Lakini kitu kimoja, kwa mtu anapokuja na maradhi ya aina yoyote, tuna namna mbili. Namna moja ni yale ambayo tutaweza kumhudumia kutokana na ujuzi Allah aliyotujalia, tutamhudumia. Namna ya pili ni yale ambayo hatuna uwezo wa kumhudumia, lakini tuna uwezo wa kumshauri. Basi tunaweza kumshauri cha kufanya ili uweze kukabiliana. Usikate tamaa, usikate tamaa, kwa sababu bado uko hai na unatembea. Kuna watu walikuja wameshakata tamaa kabisa, lakini baada ya kuwashauri, alhamdulillah, wamebakia kwa afya zao zimekuwa timamu na wanaendelea na maisha. Kuna watu ambao wamekuja kata tamaa, wamekuja wametumia bidhaa zetu, wamerudi salama, wako sahihi. Na kuna wale ambao Allah kashawakadiria, hata baada ya kuwahudumia unajikuta wao bado Allah amewapa mtihani wao, ili hatusemi kwamba halikosekani nalo, wapo hao ambao Allah kashawatahini hivyo, lakini ni juhudi tunazifanya, alhamdulillah, mpaka sasa hivi tuna mafanikio makubwa sana. Ushauri tunafanya kama hivi, hii ni sehemu ya ushauri na saa, mfano haya tuliyozungumza hapa, ambayo ukiyafanyia kazi vizuri, huenda nyumba yako ikarudi ikawa mpya tena. Watu wasing'ang'ane kwenda kutafuta majumba mapya tena kabla ya kutengeneza yaliyopo. Lakini kama utatengeneza yaliyo, utatafuta nyumba mpya, isiwe ni kwa sababu ya kuichoka ile ya mwanzo, ili uweze kuboresha tu. Lengo lako ni kuboresha nyumba zako zipendeze, familia yako iendelee kuwa salama, mapenzi katika familia yako, uishi maisha mazuri katika dunia na ukaishi maisha mazuri akhera. Na wale ambao wana maswali basi inshallah tuwape nafasi iliyobaki inshallah.
Naam, ni kushukuru sana Dr. Abu Awadh kwa taaluma ambayo umetupatia mimi, lakini na msikilizaji ambaye ametusikiliza kuanzia majira saa 4 dakika 27 mpaka amefika saa 4 dakika 10 na 11 hiyo tayari imeshaingia. Bila shaka ni ushauri mzuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila lenye kheri, akuzidishie pia ufasaha na ufanisi zaidi wa kuweza kutuelimisha na kujuza mengi yanayohusiana na masuala mazima ya ndoa zetu, lakini masuala mazima pia ya kijamii, hasa katika maisha yetu kwa ujumla.
Amin.
Na msikilizaji, ni fursa kwako sasa kuweza kutupigia simu kama na wewe kiupande wako utakuwa na ushauri, utakuwa na swali ama utakuwa na maoni, ni huo.